Tu. Mahitaji ya moyo wako mwambie Yesu, maana ni muweza wa mambo yote. Mahitaji,
Mahitaji ya moyo wako,
oh, mwambie Yesu, maana
mwambie Yesu, maana yeye ni muweza wa mambo
wa mambo, mahitaji,
Mahitaji ya moyo wako,
mahitaji,
mwambie Yesu, maana yeye ni muweza wa mambo
maana wa mambo, oh, mahitaji,
Mahitaji ya moyo wako,
leo mwambie Yesu,
mwambie Yesu, maana yeye ni
maana oh, wa mambo, mahitaji, oh, mwambie Yesu,
wa mambo ya moyo wako, mwambie Yesu,
maana
yeye ni muweza
oh, wa mambo yote, oh, kila unachotaka,
mambo ya moyo wako,
mwambie Yesu, maana
mwambie Yesu, maana yeye ni
oh, wa mambo, mahitaji,
wa mambo ya moyo wako,
kama ni uzima unataka mwambie Yesu, oh, maana yeye ni muweza.
yeye ni muweza wa mambo Mahitaji ya moyo wako, mwambie Yesu,
Oh, mahitaji, mwambie Yesu, maana
yeye ni muweza wa mambo
Kila unachotaka mwambie Mungu wa mwanzilishi akupe. Kila hitaji la moyo wako mwambie Yesu. Hakuna mtu mwingine wa kumwambia isipokuwa ni Yesu. Ambia hitaji lako Yesu. Mahitaji ya moyo wangu namwambia Yesu, maana yeye ni muweza wa mambo yote. Mahitaji ya moyo wangu namwambia Yesu, maana yeye ni muweza wa mambo. Mahitaji,
Mahitaji ya moyo wangu, namwambia Yesu, maana yeye ni muweza wa mambo Mahitaji ya moyo
moyo wangu, maana oh, mahitaji, Bwana wa mambo yote, oh, mahitaji ya moyo wangu. Angalia, tuko na mahitaji mengi katika maisha yetu, tuko na mahitaji mengi katika maisha yetu Bwana. Asubuhi ya leo mwambie Yesu, oh, mahitaji, oh, mwambie Yesu, oh, maana oh, wa mambo yote, oh, mahitaji, oh, namwambia Yesu. Bwana, asante kwa wema wako Bwana. Wewe ni Mungu na hakuna aliye kama wewe Baba. Mwambie Mungu amwanzilishi hitaji lako la moyo wako Bwana. Asubuhi ya leo Baba, tumekuja hapa Mfalme, tunaomba Bwana mahitaji yetu. Yesu, tuko na mahitaji Mungu Baba, tunawasilisha mikononi mwako Yesu. Baba, angalia Bwana, tuko na mahitaji ya uzima, mahitaji ya kufanikiwa katika maisha yetu Baba, kila hitaji tunalileta kwako. Mwambie Mungu amwanzilishi hitaji la moyo wako. Hatuna mwingine wa kumpatia Bwana. Tumezunguka mahospitalini tukitafuta mahitaji ya mioyo yetu, lakini Bwana hatujapata. Ndio maana asubuhi ya leo Baba tunakupatia mahitaji yetu Bwana, tunakupatia mahitaji yetu Baba, tunakupatia mahitaji yetu Bwana Yesu, nenda ukayashughulikie sawa sawa na mapenzi yako. Asante Mungu wa mwanzilishi Bwana, ni wewe wa kuabudiwa, hakuna mwingine aliye kama wewe Baba. Tunaliinua jina lako, tunalitukuza Bwana. Asubuhi ya leo tunaleta mahitaji yetu kwako Baba. Angalia, kuna wengi ambao wametafuta uzima, wametafuta kazi hawajapata, wametafuta kufanikiwa katika maisha yao. Yesu, asubuhi ya leo kila mmoja analeta hitaji mbele zako. Mungu mwenye uwezo Bwana, tusaidie Bwana, tusaidie mfalme wa amani, Mungu wa mwanzilishi Baba, saidia Bwana kila hitaji ambalo Baba tunaliwasilisha kwako. Mungu mwenye uwezo Baba, wewe ni muweza wa yote, wewe unaweza Bwana, wewe unaweza Baba, wewe unaweza Bwana, wewe unaweza Bwana, wewe waweza Mfalme, wewe waweza Bwana. Kila hitaji la mioyo yetu Bwana tunaliweka mikononi mwako Baba, kila hitaji la mioyo yetu Baba, tuko na mahitaji mengi Bwana Yesu, tunayasongeza mikononi mwako Baba, tusaidie Bwana, tusaidie Mungu wa mwanzilishi, kamilisha mahitaji yetu, wape watu wako mahitaji yao, waponye watu wako mahitaji yao, wape watu wako mahitaji yao. Wengi Bwana wanatafuta kazi, wengi wanatafuta kuokolewa na wewe Mungu wa mwanzilishi, tunakuomba asubuhi ya leo na siku ya leo Bwana, tembelea watu wako Mfalme, wape mahitaji yao, mahitaji yao Mfalme. Baba, unayajua vyema, unayajua vyema Mfalme wa amani. Yesu Baba, nenda Bwana ukapeane mahitaji yako Mfalme. Asante Mungu wa mwanzilishi, maana unaweza Bwana, hakuna aliye kama wewe. Pokea sifa na utukufu Bwana, maana unastahili Bwana. Asante Baba kwa sababu ya mahitaji Mfalme. Angalia Bwana, watu wako wako na mahitaji mengi, wako na mahitaji mengi. Yesu, asubuhi ya leo tuko na hitaji la kusikia neno lako, tuko na hitaji la kusikia neno lako, tuko na hitaji la kusikia neno lako, tuko na njaa na kiu ya kusikia neno lako Baba. Timiza mahitaji yetu Baba, timiza mahitaji yetu Bwana, ponya mahitaji ya watu wako Baba, wape mahitaji ya watu wako Bwana. Asante Mungu wa mwanzilishi. Angalia Bwana, kila mmoja yuko na changamoto yake ambayo Bwana imemsonga siku nyingi, kila mmoja yuko na tatizo lake Baba, nenda ukakamilishe Mfalme. Baba, nenda ukampe kila hitaji, kila mtu hitaji la moyo wake ambalo Bwana amekusudia moyoni mwake, Bwana ambalo amekusudia kila moyoni mwake. Yesu Baba, akipigika ndani yetu. Yesu Bwana, onekana ndani yetu Bwana. Asante Mungu wa mwanzilishi kwa wema wako. Asante Mungu wa mwanzilishi kwa fadhili zako Bwana. Unaweza, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Uinuliwe Bwana, upewe sifa na utukufu. Asante Yesu kwa wema wako. Asante Bwana, maana unaweza. Asante mfalme wa amani Baba, pokea sifa na utukufu Bwana.
Zetu Bwana, asubuhi ya leo tunajinyenyekeza mikononi mwako Mfalme, tunajinyenyekeza Baba miguuni mwako Baba. Yesu tusaidie Bwana. Asante Yesu, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana Yesu, asante Yesu.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana Mungu wetu anafanya kazi.
Because our God is still working.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa yeye Mungu wetu anafanya kazi kwa waaminio na kutii.
So he, our God, he is working to those who believe and to obey.
Haleluya.
Hallelujah.
Neno kutii.
The word obedience.
Neno kutii.
The word obedience.
Umeamini kweli la Mungu, lakini kutii sasa
You are believing the word of God, but then obedience,
anaonekana kwa kutii.
he will be seen if you obey.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hata kama una dhambi gani nyingi
Whatever sin you may have that you have committed,
umezifanya, zimempa shetani nafasi kukutesa maishani mwako, maana usumbufu wa mwanadamu chini ya jua
that have given the devil or the devil a chance to persecute you in your life. Because the glory of a human being under the sun
ni kwa sababu ya uovu wa dhambi.
is because of the iniquities of a curse.
Hata kama ulifanya dhambi gani, leo unakusumbuka, una mateso, ujaliwe kuamini kwamba la Mungu ni kweli, alafu utii Mungu anavyokuagiza,
So whatever sin you have committed, and today you are getting trouble, you have some persecutions, may you be unable to believe that the word of God is true, and again you obey according to how God is instructing you, then God will be evident in your life.
ataonekana maishani mwako.
He will be evident in your life.
Ataonekana maishani mwako. Yeye anafanya kazi na watiifu.
He is working with those who obey. You believe, and again you obey.
Uamini alafu utii, anaonekana mahali hapa.
He will be evident in you.
Haleluya.
Hallelujah.